Mwisho mwisho wa maisha ya dunia karibu na kiyama kutakithiri mauti. Zamani sisi ilikuwa tukizika baada ya miezi 3, hata zaidi, miezi 6.
Hata zaidi,
Yani ukisikia mtu amekufa pia una hofu Yani baada ya miezi 6 ndio uenda kuzika.
kweli.
Hivi sasa yani mtaa mmoja mwaweza mkazika maiti wanne. Hii ni ishara ya maisha yako karibu na kumalizika. Hivi juzi tumezika kipenzi chetu Chief Kadhi wa Kenya Abdul Halim Bahussein.
Abdul Halim.
Siku hiyo hiyo jana yake kulizikwa mwanachuoni mkubwa kabisa
Naam.
Dr. Rabi' ibn Hadi al-Madkhali, Saudi Arabia.
Saudi Arabia.
Huyu ni injinia wa hadithi huyu.
Mashaallah.
Kanisomesha ulipokuwa university.
Mashaallah.
Rabi Rabi' al-Madkhali alinisomesha Jamia Islamia.
Kwa hivyo umerithi
Wallahi kuna mawaidha makubwa.
Kweli.
Chief Kadhi ilikuwa tuko naye sisi, tutasalimiana naye.
Kweli.
Ana maisha hivi sasa ambayo kwamba hatuyajui kwenye kaburi yake.
Wanachuoni wawili wote wameenda mbele za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Kabisa.
Na hivi sasa wamesauliwa shekhe. Na pia hivi sasa pia watu wana wengine wamehesabu kwamba yule bibi akimaliza eda Atolewa nani?
Atolewa nani? Mwingine anasema nitamuoa mimi.
Moja kwa moja. Kwa hivyo yeye hivi sasa shekhe, mtu tena akifa pia lile jina lake huwa linapotea. Maanake Kwa marehemu.
Marehemu. Marehemu sio kila anayekufa.
Kweli.
Marehemu ni neno la Kiarabu marhum.
Naam.
Ni mtu aliyekufa Muislamu aliyekuwa na imani yake nzuri.
Naam.
Kwa hivyo Mungu amrehemu. Ndio pale tunasema al-Imamu Shafi'i rahmatullahi alayhi. Kama ni mzima tutasema hafidhahullah, Mwenyezi Mungu amhifadhi. Sana, sio kila kitu marehemu bwana.
Sasa Hawa ndugu zetu wawili kwa kweli sisi tumepatwa na msiba mkubwa dunia nzima.
Usikisemee tu.
Na tunasema ya kwamba inshallah Mwenyezi Mungu awasamee madhambi yao.
Amina ya Rabbil
Na pale walipo makaburi yao yakunjuliwe na kabisa yawe katika majumba ya peponi inshallah.
yawe raudha min riyadil janna wa laysa hufra min hufari Na sisi pia asituondoe hapa duniani ila ametusamea madhambi yetu ya Allah.
Naam, amina amina. Na tufe na kalima shahada.
Amin, amin.
Unaona jeneza kutoka baada ya kuwa ameshachukua maiti kwenda kuzika. Uregeshwa wapi?
Msikitini.
Mbona haikai kwa gavana ile?
Mahala pake msikitini.
Kwa gavana wala haikai kwa mzee wa mtaa. Wala ile haikai kwa DC.
Ni pale msikitini nasubiri watu.
Pale msikitini. Wajua hikma nini? Ni kwamba pale hakuna lawama.
Si nyumba ya mtu.
Si nyumba ya mtu. Kwa hivyo ile inabeba mtu yoyote wakati wote shekhe. Mume mke. Kwa hivyo kila mtu ajiandae. Tumpata pigo shekhe. Na huyu wajua kuna rais aliyekuwa rais Muhammad Buhari Wa Nigeria Kabisa, naam.
Buhari Nigeria. Former president, eh? Kwa hivyo aligonjeka, aliumwa, Akapelekwa matibabuni akafa.
Aliumwa. Tena ajabu Sheikh Mwakidudu ni kwamba yule bwana hakufilia pale. Alibebwa mpaka Uingereza, London.
Kwa hivyo Jibril, Malakul Maut alipangiwa na Mwenyezi Mungu, yule bwana amezaliwa Nigeria, lakini roho yake akaichukua London.
Naam. Naam. Moja kwa moja.
Lakini kule amefata matibabu mazuri.
Kweli.
Kwa hivyo pamoja na kwamba ameenda kupata matibabu high class, huko huko Malakul Maut kamfuata Huko huko London.
Naam. Huko London. Wenyewe wanatawala katika bara la Afrika, lakini wakigonjeka shekhe, aidha apelekwe India, aidha Uingereza, aidha apelekwe Israeli, lakini shekhe atatibwa katika ile nchi yake, na yeye ndiye alikuwa anamiliki pesa zote baada ya kwamba ajenge vituo vya afya vizuri.
India, Turki. Hospitali za hapa zina nini?
Si nzuri, hazina matibabu bora.
Sisi ambao kwamba hatuna pesa, kwa hivyo tutibiwe hapa tufe haraka.
Nyinyi si muhimu. Aliwaambia wa Nigeria kwamba mimi niingia hapa, lakini nitapiga vita ufisadi.
Ndio.
Jambo la kwanza, na ndio sababu akachaguliwa kama rais.
Ndio, ndio.
Lakini alipoingia shekhe, people stole from the right way, left way, center, watu wakawa naiba. Sasa ndio wa Nigeria mpaka leo, Sheikh Mwakidudu, unajua kwamba wanaojiwa kutoka juzi mpaka leo hawana imani na yeye.
Okay.
Licha kwamba amezikwa. Wanasema mbona amegonjeka Nigeria, kapelekwa London kwa matibabu, kafelia kule London, na mbona hakuzikwa kule?
London.
Umma kama unalalamika na huku kumekufa, unajua ni ishara mbaya, Si ishara nzuri.
Ni ishara mbaya.
Na tukimwangalia kama yule bwana alikuwa ni Muislamu, amezikwa kaburi ile kama Muislamu mwingine na sanda na akipangiwa miti shekhe, Mapesa mengi tu.
Na alikuwa na pesa.
Na ukiangalia shekhe, hizi picha kama mbili tutaziweka pale shekhe, watu wataziangalia alivyokuwa kule hospitalini shekhe. Watu waangalie, je, baina ya rais na mtu wa kawaida hakuna tofauti?
Hakuna tofauti.
Wakati shekhe. Naam.
Hakuna tofauti.
Sasa inakuwaje mwingine apelekwe London, mwingine apelekwe Nigeria ama Kenya ama Tanzania? Hii shekhe, wajua si vizuri.
Ni hali ya kurekebisha, viongozi warekebishe, kwa sababu dini zote Nchi zinakemea, raia wanakemea, lakini kama sasa wewe ni mmojawapo katika viongozi, jitahidi uache haya, kwa sababu Bukhari ni kama wewe, atakufa kama wewe, hata ukatibiwa wapi, lakini wewe utabeba malawama, malawama ya raia, malawama ya wananchi.
Moja kwa moja. moja kwa moja, Unajua sisi Waislamu tukifa wazikwa na sanda. Mohamed Buhari Sheikh amezikwa na sanda, haina mfuko.
Hiyo nguo moja tu, Wala hakuna sanda ya ghali na sanda ya rahisi.
Ah, ah, bei ni moja tu.
Bei ni moja.
Sheikh amezikwa na sanda yule bwana. Sheikh, yani you are born with nothing and you will be buried with nothing.
Nothing.
Kwa hivyo kama una mapesa unachapa hapa.
Unachapa.
Kwa hivyo shekhe, kila kitu wajua ni tufanye mambo mema kwa sababu ili tukakae vizuri kule mbele.
Inshallah, inshallah.